Kaunti ya Homa Bay.
Aliyekuwa afisa mkuu wa hazina ya bima ya kitaifa ya afya NHIF Richard Kerich na washukiwa wengine wanne wamepata afueni kubwa baada ya mahakama kuachilia huru kwenye sakata ya shilingi milioni 116.9 za hazina hiyo. Akitoa uamuzi huo, hakimu Eunice Nyutu alielezea kuwa upande wa mashtaka ulikuwa umeshindwa kuthibitisha kuwa Kerich na maafisa wa NHIF Marwa Chacha na David Kipruto Chingi pamoja na wakurugenzi wawili wa Meridian Medical Center Peter Wambugu na Ndiba Warioko walihusika kwenye ulaghai wa fedha hizo.
Kesi ya miaka 10 ya ufisadi inayomhusisha aliyekuwa mkuu wa bima ya kitaifa ya afya NHIF Richard Kerich na washukiwa wengine wanne imekamilika Ijumaa, huku mahakama ya kupambana na ufisadi jijini Nairobi ikiwaondolea makosa yoyote washukiwa wote.
So the upshot of this judgment is that I find that the prosecution has failed to prove its case beyond reasonable doubt against the accused persons on all the counts that they have been charged with, and I acquit them forthwith.
Kesi hiyo ambayo ilichunguzwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilidai kuwa Kerich, waliokuwa maafisa wa NHIF Marwa Chacha, David Kipruto Chingi na wakurugenzi wawili wa hospitali ya Meridian Medical Center Limited Peter Wambugu na Ndiba Warioko walikula njama ya kulaghai NHIF kima cha shilingi milioni 116.9 kwa kuingia kwenye kandarasi ambayo ilikuwa na madhara kwa maslahi ya umma. Mkataba huo uliotiwa saini mwaka 2011 uliruhusu Meridian kutoa huduma za matibabu kwa watumishi wa umma na vikosi vya usalama chini ya mpango wa NHIF licha ya kutokuwa na uwezo wa kutoa huduma hizo za matibabu.
That the sixth accused person only had 4 accredited clinics at the time that they entered into an agreement with NHIF for the Civil Servants and Discipline Services Medical Scheme. It is the evidence of PW8 that as at 4th of June 2012, 13 clinics had been inspected but not been placed before the board for approval.
Mkataba huo unadai kusababisha hasara kubwa kwa NHIF, kwani hospitali ya Meridian ililipwa kwa huduma ambazo hazikutolewa wala kuwepo.
It is therefore my finding that the outpatient pilot scheme of 7th of December 2009 to 7th of June 2010 is distinct from the Civil Servants and Discipline Services Medical Scheme, and no stretch of imagination can merge the two and purport that one is an extension of the other.
Hata hivyo, baada ya kesi hiyo iliyohusisha mashahidi 28, hakimu wa mahakama ya Milimani Esther Nyutu aliamua kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha kesi yake. Alisema kuwa hapakuwa na ushahidi wa kula njama, ulaghai au matumizi mabaya ya ofisi na kwamba mgao wa wanachama kwa Meridian ulifanywa na afisa wa takwimu ambaye hakushtakiwa. Pia alisema kuwa kiasi cha pesa kinachodaiwa na serikali hakikuthibitishwa na mwanasayansi huyo ambaye alitoa ushahidi kama shahidi, na kwamba mwendesha mashtaka hakueleza jinsi matawi ya hospitali ya Meridian ilipewa watumishi wa umma 30,092 na vikosi vya usalama, wakati Meridian ilikuwa na vifaa vinne tu vilivyoidhinishwa kati ya 17.
It is the testimony of PW8 that out of 17 Meridian clinics that had been inspected, only 4 were declared through legal notice number 171 of 2nd of October 2019.
Alibainisha zaidi kwamba EACC haikuthibitisha dhamira yoyote ya uhalifu. Hukumu ya Nyutu ilipokelewa kwa shangwe na washtakiwa ambao walikuwa nje kwa dhamana tangu mwaka 2012. Kuachiliwa kwa washtakiwa hawa kunazua maswali chungu nzima kuhusu uwezo wa uchunguzi kwa upande wa EACC na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP, hivyo kuzua swali la uwajibikaji wa maafisa wa umma na mashirika ya kibinafsi yanayohusika na usimamizi wa fedha za umma. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Matabibu humu nchini wanatarajiwa kuanza mgomo baada ya siku 7 zijazo kutoka